Simanzi na majonzi vimetawala katika jiji la Arusha kufuatia vifo vya wanafunzi 32, walimu wawili na dereva wao baada ya gari walilokuwa wakisafiria kupata ajali katika eneo la Rhotia wilayani Karatu wakati wakienda kufanya mitihani ya ujirani mwema. Tayari miili ya marehemu hao imefikishwa katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. Mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro amesema taratibu za mazishi pamoja na ibada ya pamoja inatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid mjini Arusha hapo kesho.
Nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya mkoa wa Arusha, vilio na butwaa vikiwa vimetawala kwa ndugu, jamaa na wanafunzi wa shule ya Lucky Vincent waliopoteza maisha baada ya gari lao kupata ajali. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wazazi wameomba serikali kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha tukio hilo.
Kwa sababu hii inaonyesha kwamba huyo dereva labda alikuwa ni mgeni. Hiyo njia ya Kilimatembo hapo gari ilipoangukia ni sehemu ya hatari na huwa inakuwa na ajali mara kwa mara.
Kama mzazi niseme tu kwamba imeniuma sana, na kimsingi niseme tu kwamba Mungu awasaidie, awalaze mahali pema peponi watoto wetu hawa ambao wamepoteza maisha.
Makamu mkuu wa shule Lucky Vincent, Longino Vincent, amesema mara kwa mara wamekuwa wakifanya mitihani ya ujirani mwema na shule mbalimbali, lakini safari hii hali imekuwa hivi.
Tuliwaamsha watoto wetu vizuri saa 11 asubuhi, tukawa tumewaandaa, na watoto huwa tunawasafirisha kwa usafiri safi kwa sababu tuna magari ya kutosha. Kwa tulitumia magari matatu aina ya Coaster ambapo yote yalipata ajali. Walikuwa watoto 36, walimu walikuwa wawili na dereva mmoja.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo ametaja idadi ya wanafunzi waliopoteza maisha pamoja na walimu wao.
Toyota Coaster ilipata ajali ambapo imeweza kusababisha watu 32 kupoteza maisha. Kati ya hao watu 32, vijana 12 ni wa jinsia ya kiume na vijana 17 ni wa jinsia ya kike. Walimu wa wanafunzi hao wakiwa wawili na dereva wa gari hilo.
Kufuatia tukio hili, mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro amesema taratibu za ibada ya kuaga miili zitafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid majira ya saa 6 mchana.
Ni kwamba kesho ndio itakuwa siku ya kufanya misa pamoja au na dua pale uwanja Sheikh Amri Abeid saa 6 mchana. Kwa hiyo hizi ndo taarifa hizi za awali, lakini kama kutakuwa na mabadiliko baadaye tutaweza kufahamishana.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Tunawapa pole wale wote waliofikwa na msiba huo, lakini pia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subra katika kipindi hiki kigumu. Taarifa tulizozipokea kutoka chumba chetu cha habari zinasema ratiba ya kuaga miili ya wanafunzi hao itakuwa kesho kutwa na si kesho tena, Jumatatu ya saa 4 asubuhi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ili kutoa muda kwa ndugu na jamaa kufika mkoani Arusha ili waweze kushiriki tukio hilo.